Of course kuna hali ya sitofahamu hivi sasa katika mitandao ya kijamii juu ya mgongano ama mgogoro unaoendelea baina ya Ali Shabani Kamwe na afisa habari wa klabu ya Simba, namzungumzia Ahmed Ally. Kumekuwa na hali ya kurushiana maneno na hii tu ni mara baada ya CAF kumaliza kupanga hiyo draw ya CAF Champions League katika hatua hiyo ya robo finali, ambapo kila upande umebaini nani anaenda kukutana na nani, na of course wameshafahamu mpaka kufikia hivi sasa mpinzani wao ama wapinzani wao kuelekea katika michezo hiyo miwili miwili ya hatua ya robo finali michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kumekuwa na hali ya kutupiana maneno kwa namna moja ama nyingine, Ali Shabani Kamwe akieleza kwamba Simba Sports Club haina nafasi na pengine haitoweza kutoboa dhidi ya Ahly Football Club, club ambayo ina mabavu kweli kweli, ina wachezaji wengi wazuri, wachezaji wengi wana uwezo mzuri, na pasi na shaka Ali Shabani Kamwe yeye ametanabaisha kwa kusema kwamba wanakwenda kukutana na moja kati ya timu ambazo kimsingi zimekuwa very aggressive, strong na ni timu ambazo zina accurate players na accurate players. Lakini kwa upande wa Mamelodi Sundowns ambayo anaitetea Ahmed Ally, yeye anazungumzia kwamba katika nyakati ambazo ngumu kwa upande wa Young Africans, basi ni nyakati ya hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Yeye Ahmed Ally akisema kwamba Young Africans licha ya ubora waliokuwa nao katika ligi ya ndani, lakini kwa namna ambavyo anakiangalia kikosi cha Mamelodi na namna ambavyo anakiangalia kikosi cha Ahly, kikosi cha Young Africans, na yeye binafsi anasema kwamba Yanga haina nafasi hata kidogo na hata punje, na amesema kwamba kama Yanga itabahatika kufunga lao goli moja katika hatua hiyo, Young Africans ikibahatika kufunga hata goli moja, yani ikipeleka goli moja kwenye lango la Mamelodi kwenye michezo yote miwili, basi yuko razi na yuko tayari kujiuzuru kuwa afisa habari wa klabu ya Simba. Yeye yuko tayari mchana kweupe kujiuzuru, kwani haoni kama uwezekano wa Young Africans kufanya vizuri katika michezo yote miwili. Kwa kufika mbali zaidi ametanabaisha pia namna ambavyo Young Africans inatengeneza mipango ya kushinda katika ligi ya Bongo, akisema ya kwamba michezo mingi ambayo Young Africans wamekuwa wakicheza ni michezo ambayo ni plans ambazo of course viongozi na baadhi ya watu ambao si viongozi, mashabiki wanatengeneza mipango ya kuhakikisha Young Africans inashinda. Hivyo basi katika level aliyofikia dhidi ya Mamelodi hiko kitu hakitokuwepo, na ubora huo waliokuwa nao wanaozungumzia, basi madhaifu ya ubora huo watakwenda kujidhihirisha katika michezo hiyo miwili ambayo watakwenda kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na of course hizi ni fununu ambazo pia zilikuwa zinatapakaa na zilikuwa zinaenea kwa kasi kwa kipindi cha wiki mbili tatu zilizopita, ya kwamba Young Africans viongozi wanatengeneza mipango ya kuweza kushinda michezo yao, kwa maana wanahonga, wanatoa hongo kwa wachezaji, kwa viongozi, kwa timu, ili pengine kuweza kufanya vizuri zaidi katika mechi ambazo wamekuwa wakicheza. Hili ni swala lenye ukweli kiasi gani, mtazamaji na mfuatiliaji wa Ochu TV itakujuza kila kitu.